Mimi nataka niwahakikishie watu wa Narok, sisi wote tumekubaliana mambo ya Mau, si namna hiyo? Na tumemaliza mambo ya Mau, ile imebaki ni kuweka fence. Ni kweli ama si kweli? Tukimaliza mambo ya Mau, tunataka pia tukuje tumalize mambo ya hapa, si ndio? Lazima tukuje tumalize mambo ya Kidong, kwa sababu Kidong hii iko na wenyewe, na tunataka tuseme ile ekari 4,000 ati ilisemekana inapatiwa hawa Wamasai, hiyo ekari 4,000 ni kidogo. Hiyo shamba lazima tuzungumze vizuri, mpaka ile mambo ya pale shamba ya Kidong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa na kutakuwa na makubaliano ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaharibiwa mali yake ama watu wa Narok wanyang'anywe ardhi yao. Tumekubaliana? Na wale watu tulikuwa tunazungumza mambo ya kule Mau, sasa wakubali tukuje tuzungumze mambo ya Kidong. Mbona wamenyamaza? Si walikuwa na mdomo mrefu mambo ya Mau? Sasa wakuje tuongee mambo ya Kidong. Wasianze kupiga kona kona. Kwani mambo ya Kidong hamtaki izungumziwe? Si lazima izungumziwe mpaka iamuliwe vizuri, mpaka haki ya Wamasai ipatikane. Wale wanasema tuongee mambo ya Kidong, nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Kabla ya handshake, mbolea tulikuwa tunanunua shilingi 2,800. Leo mbolea tunanunua karibu shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Unga tulikuwa tunanunua shilingi 90. Saa hizi unga imefika shilingi 230. Hawa jamaa wametuharibia, hawajatuharibia? Wametuletea hasara, hawajatuletea? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Mnakubali tupeleke hawa watu nyumbani? Kitendawili aende nyumbani? Kitendawili aende nyumbani? Hebu nione wale wanasema Kitendawili aende nyumbani. Sikizeni watu wa Narok, na waomba kwa unyenyekevu. Tumekubaliana kama Kenya Kwanza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea. Tulete ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000 ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, mkulima aweke pesa kwa mfuko, na vile vile chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa katika Narok hii na katika taifa letu la Kenya. Watu wa Narok tumekubali. Nyinyi mkipima kitendawili yako na kazi yote amefanya hapa Narok, ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Wacha mimi niseme, mimi nikiwa deputy president, si namna hiyo? Hii college ya Ore kule hapa chini, si mimi ndio nilikuja kuanzisha? Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga colleges zingine 5 mimi nikiwa deputy president, ni kweli ama si kweli? Si tumewaunganishia stima kutoka watu 20,000 tumefikisha watu 80,000, ni kweli ama si kweli? Tumejenga barabara hapa karibu kilomita 350 mpya hapa Narok, ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment yenu kwa hospitali hapo, iko ICU sasa, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Ntulele na Narok, kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Narok iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara yote amepanga ikajengwa? Kuna stima ameweka mahali popote? Watoto wenu ameshughulikia? Kuna college yote amejenga hapa Narok? Kuna mambo yote amefanya hapa Narok? Hata harambee ya kanisa peke yake mmesikia amekuja mahali moja hapa Narok. Sasa mimi nauliza nyinyi, tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama kura yenu ni ya huyo hasla mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla. Jameni, mimi nataka niwahakikishie kila Mkenya atapata nafasi ya kupiga kura mahali anataka, kwa mtu mwenye anataka, na tutahakikisha kwamba kuna amani ya kutosha. Msikubali hawa watu wawauzie vitisho. Kila Mkenya ako na haki ya kumchagua yule ambaye anamtaka. Ni kweli ama si kweli?